Barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika halaka yetu ya leo insha Allah taala tunaendelea na kueleza nguzo ya tano miongoni mwa nguzo sita za imani, na kama tulivyoahidi juzi ya kwamba leo insha Allah taala tutaendelea tukieleza ashratu saati al-kubra, alama za kiyama kubwa. Tulieleza alama za kiyama ndogo ndogo na tulilieleza bil ikhtisar, kwa ufupi, manake lau kama ilikuwa tuzieleze kama zilivyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kuna uwezekano miezi ikamalizika ikawa hatujamaliza. Na ndio maana wanawachuoni wakubwa waliotangulia almutaqaddimin na muasirin, wanawachuoni wa kale na wanawachuoni wa sasa, wengi wao wameandika vitabu masaili ashrati saa. Hata Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen ana kitabu chake anakiita Ashratu Saati, alama za kiyama, na ameorodhesha alama chungu mzima miongoni mwa alama kubwa, na akataja na zile alama ndogo ndogo kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, ashratu saati al-kubra, alama za kiyama kubwa, tunapokuwa tunazisoma au kukumbushana, hatukumbushani kwa lengo la kutishana tu, bali tunakumbushana kwa sababu ili tujiandae, kwa sababu hakuna budi, lazima itafika wakati huo. Imepokewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imetokana na Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhu, asema siku moja ilikuwa tumeketi kwenye jalsa yetu na tadhakar, ikawa tunakumbushana masaili fulani fulani yanayoambatana na dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatembelea akawauliza, madha tadhakarun, munakumbushana nini? Hudhaifa asimulia asema, qalu, wakasema, yani wale masahaba wengine pamoja na yeye wakimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia, nadhkuru saa, hapa tumeketi kwenye jalsa hii tunakumbushana habari za kiyama, tunakumbushana kuhusu hii habari ambayo ikifika, la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innaha, hakika hiko kiyama ambacho nyinyi mnaelimishana nacho, mnakumbushana nacho, lan taquma hatta tarau qablaha ashru ayat, hakitasimama kiama hicho ambacho mnakumbushana leo mpaka muone alama 10, mpaka muzione dalili 10. Mkishaziona alama hizo 10 ambazo zinakusudiwa na ashratu saati al-kubra, hapo sasa kiama kitasimama. Aeleza Hudhaifa, Mtume akaanza kuzitaja, fadhakara ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tulu'i shams min maghribiha wa nuzulu Isa alayhi salatu wassalam wa Ya'juj wa Ma'juj. Azitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema wa thalathatu khusuf, khasafun min al-mashriq wa khasafun bil maghrib wa khasafun bi jazirati al-arab. Na ya mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wan-naru takhruju min al-yaman tatrudu an-nasa ila mahsharihim. Amezitaja alama ngapi? 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ametaja dukhan, na ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja moto. Moto huo utakuwa ukiwakusanya watu, na katika mapokezi mengine ya hadithi, huu moto utakuwa ukiwakimbiza watu. Ukipumzika au ukiketi mahali, ule moto unasimama, unakupa nafasi ya kupumua, unawasukuma watu, utawazungusha watu.
Mpaka watu wote wakusanyike mahali pamoja, ambao hii ni alama ya mwisho kabisa ambayo tutaielezea biaunillahi taala. Ulama ikhtalafu, wanawachuoni wametofautiana, kumekuwa na ikhtilafu. Je, ni alama gani ambayo itaanza? Kwa sababu imekuja hadithi ikasema alama ya kwanza katika hizi alama 10, tuluu shams min maghribiha, ni kuchomoza jua kutoka wapi? Magharibi kurudi mashariki. Tumelizoea jua kutoka mashariki, lakini katika alama za kiyama jua litatoka magharibi. Na hii fursa hii Muislamu anatakiwa aitumie fursa ya toba, kwa sababu jua likitoka magharibi likirudi mashariki, milango yote ya tauba itakuwa imefungwa, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba tauba inakubaliwa kabla jua halijatoka magharibi kurudi mashariki, na tauba kwa mwanadamu inakubaliwa ma lam yugharghir, kabla roho haijafika kwenye goromo. Kwa hivyo kuna hadithi inayosema kwamba alama ya kwanza ni jua litatoka magharibi lirudi mashariki. Kisha kuna hadithi nyingine inasema alama ya kwanza khuruju dajjal, ni kutoka kwa Dajjal. Pengine waweza kwenda kuziona hadithi hizi mbili ukaanza kutatizika. Sasa ya kwanza ni ipi? Mtume amesema ni jua, na Mtume vile vile amesema ni Dajjal. Ulama wanasema hadithi hizi mbili la tataarad, hazipingani. Hadithi inayosema ni jua ni ayatu samawiya, ni katika zile alama ambazo zinaambatana na mbingu. Kwa hivyo alama ya kwanza inayoambatana na mbingu kutokea katika alama kubwa za kiyama, tuluu shams, ni kuchomoza kwa jua. Na hii ya Dajjal ni ayatul ardhiya, ni alama ambayo inaambatana na ardhi. Lakini pamoja na kwamba zote zimekusudiwa ni alama za kwanza, ipi ambayo itaanza mwanzo kati ya hizi mbili? Ulama rajahu, wamefanya tarjih, wamechukua kauli yenye nguvu kwamba Dajjal ndiyo alama ya kwanza kuliko zote. Kwa hivyo Dajjal ndiyo alama ya kwanza kati ya hizi alama 10 za kiyama ambazo tunaziita ashratu saati al-kubra. Dajjal, ndugu zangu katika iman, ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe huyu amemuhadharisha mno, ametuhadharisha sana, kama ilivyokuja kwenye hadithi an Abi Umama radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Umama radha Allah zimfikie. Abi Umama asema ittalaa alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, au ittalaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituchomokezea siku moja tumeketi kwenye jalsa, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema maneno haya, innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ard, hakika hakuna fitina kubwa ambayo itakuwa juu ya ardhi, itatokea juu ya ardhi, mundu dhara Allahu dhurriyata Adam, tangu Allah tabaraka wa taala alipoanza kukikuza kizazi cha Nabii Allah Adam. Fitani zimetokea nyingi, mitihani imetokea mingi, lakini Mtume asema hakuna fitna kubwa ambayo itatokea juu ya ardhi hii adham, kubwa, min fitnati Dajjal, kuliko fitna ya Dajjal. Hakuna fitna kubwa kuliko fitna ya Dajjal. Kisha akasema wa inna Allah, na hakika Allah, lam yab'ath nabiyan, hakuwahi kutumiliza mtume, nabiyan, mtume yoyote, illa hadhara ummatahu min ad-Dajjal, isipokuwa umma huo au mtume huyo basi kuwakanya na kuwahadharisha watu wake kutokamana na Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ana akhirul anbiya, na mimi Muhammad ndiyo mwisho wa manabii, hakuna nabii mwingine baada yangu mimi. Wa antum akhirul umam, na nyinyi watu wangu ndio umma wa mwisho. Baada ya umma huu ndio umma ambayo ni akhir, wa mwisho kabisa, hakuna umma mwingine. Umma tulionao huu ukishaondoka ni kuondoka pamoja na kiyama, hakuna umma mwingine ambao utakuja. Umma za nyuma zilikuwa zikija zikiondoka, zikija zikiondoka, lakini sisi ndio watu wa mwisho, na kiyama chenyewe ni sirrun, hatujui.
Pengine labda ni zama zetu hizi, pengine ni miaka miwili kadhaa mbele, pengine ni kadhaa, maanake alama zote ndogo ndogo zinaonekana. Sasa ikiwa zote ndogo ndogo hizi kubwa ziko njiani zinakurubia, cha msingi kwa Muislamu ayastaida bi akhirati, Muislamu ajiandae na akhira yake, kwa sababu wakati wote chaweza kusimama. Mtume asema wa antum akhirul umam, na nyinyi ndio umma wa mwisho, hakuna umma mwingine. Wa huwa, na huyo Dajjal, khariju fikum, atatoka kwenye umma wenu, la mahala, hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Mtume madamu ashaondoka, basi Dajjal atatoka katika umma wetu huu. Ndugu zangu katika imani, Dajjal ana sifa kadhaa kadhaa ambazo amesifiwa, maumbile yake, sura yake, atakavyokuja, atakavyoamiliana na Waislamu, atakavyoamiliana na wasiokuwa Waislamu. Na insha Allah taala tuijalie itakuwa halaka ya kesho. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairal jazaa.